Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kuna mambo ambayo nimejifunza. Ukisimamia mradi vizuri, basi huwa na matokeo mazuri. Leo hapa hakuna kazi kubwa kwa sababu tuna wasimamizi wazuri. Mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kubwa ambalo nataka nilizungumze hapa, wizara na lazima mkubali na lazima tukubali tukalifanya. Waziri wa maji huwezi ukasimamia mradi peke yako. Naibu waziri wa maji huwezi ukafanya kazi peke yako. Katibu mkuu wa wizara ya maji, naibu katibu mkuu wa wizara ya maji, kurugenzi, hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Nchi kubwa hii, lazima tukubali kufanya kazi kwa pamoja. Tumeshuhudia kuwa wilaya anazungumza miradi katika jimbo lake la Hanang' kama vile muhandisi wa maji, kazi yake anaijua. Pigeni makofi mengi sana. Toe maelekezo kwa wizara. Tuna eneo ambalo linaitwa monitoring ambalo kazi yake ni kusimamia na kufuatilia, na kwa kweli tuna mkurugenzi imara mzuri Diana, nakupongeza sana, lakini ni eneo ambalo tunataka twende tukaliimarishe. Tunaliimarishaje? Ni kuombe sana katibu mkuu, nenda kaangalie vizuri maeneo yote ambayo tunafanya monitoring. Nataka tukimaliza bunge la bajeti, tukimaliza tu tutamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tufanye semina ya waheshimiwa wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Tutamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hanang', Wizara ya Maji imepitisha miradi moja, mbili, tatu yenye gharama hizi, tunataka ukaisimamie na ukaifuatilie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna miradi hii kwenye mkoa wako, tunataka ukaisimamie na ukaifuatilie. Lakini pamoja na kuambia ukaisimamie na kuifuatilia, kule Pangani kuna bwana mmoja anaitwa Bakari Bishada, ana pikipiki yake nyuma ameandika bila nyenzo hutoki. Tunataka sehemu ya fedha ile ya monitoring tumege kidogo, tuwawezeshe waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wakafanye kazi ya kutukuka, Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na imani kwa mwenendo huu tukifanya kazi kwa pamoja na kuweza kusimamia, hakutokuwepo na mkandarasi mbabaishaji ambaye atakayefanya kazi katika miradi ya maji. Kwa hali hii ambayo tutaamua kufanya kazi kwa pamoja, hatutaona mwananchi anaharibu muundombinu wa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujiandae kabisa na haya tumeyazungumza hapa Manyara. Sijui Manyara kuna nini jamani. Mungu awabariki sana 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 sana.
Chama tunasema ukiona vyaelea vimeundwa. Kinachotuweka hapa ni kitu kilichofanywa na serikali ya CCM. Mheshimiwa Waziri, uamuzi wa wizara yako kuja kufanya uzinduzi huu wa uchimbaji wa visima 900 kote nchini ambavyo havijafikiwa na huduma ya maji, lakini mkaamua kuja kufanya Manyara, tunawashukuru na kuwapongeza sana. Jambo hili kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunataka tuwadhihirishie wananchi wa nchi hii kwamba mlipokichagua chama hiki kuwa chama tawala hamjakosea. Kazi mlioitamani ndio hii. Kwa hivyo wananchi wa mkoa wa Manyara kutokea hapa Hanang', serikali ya CCM inayoongozwa na mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na kiongozi wa taifa letu, kile kilichokusudiwa na chama ndicho kinachotendwa na serikali yake kwa ustawi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania hususan hapa Hanang'. Sasa kama ni hivyo, maana yake mmesema mengi sana Mheshimiwa Waziri na hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu na viongozi wote wa serikali kwamba programs za namna hii ndiyo matamanio ya wananchi wa Tanzania na ndiyo kazi inayofanywa na CCM.
Tunazidi kuipongeza serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan inavyozidi kutekeleza miradi yake. Tunaambiwa mpaka sasa zaidi ya bilioni 600 zimeingia katika mkoa wetu wa Manyara katika miradi mbalimbali ya maji. Lakini katika hizo bilioni 600, bilioni 100 ni kwenye maji tu. Tofauti na hii mpango wa sasa hivi wa kupeleka maji kwenye maeneo yote ambayo hayana maji katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaambiwa kwamba mradi huu leo ilikuwa ni uzinduzi wa vijiji 900.
Basi wote naomba tuweze kusimama, viongozi wetu wakiwa wanatoka.
Lakini sisi hapa leo katika wilaya ya Hanang' peke yake tunapata bilioni 2.1 kwa ajili ya visima zaidi ya 30. Na hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo maana yake katika mkoa mzima huu tutapata zaidi ya bilioni 100 na kitu kwa ajili ya kuchimba visima katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo nipongeze, lakini nimpongeze kipekee Waziri Aweso.
Naomba tuendelee kuwapigia makofi na kuaga na mikono namna hii, ishara ya kusema asante sana Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa mambo mazuri ambayo umeyaleta.
Anafanya kazi kubwa sana. Mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa sana ya kusimamia. Sisi kama chama tumeridhishwa sana na utekelezaji wa ilani unaofanywa na serikali.
Wana Hanang' tunapata maji. Kwa hiyo kipekee kabisa tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipekee kabisa kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia sisi wana Hanang' hususan kwenye maji. Lakini pia la pili, nitakuwa si mwingi wa shukurani, kuwashukuru pia timu yako ambayo ipo Hanang'. Juzi juzi, si kwa umuhimu, lakini tulipata kidogo mtikisiko wa sehemu ya mlima wetu wa Hanang', kata ya Giti. Tulipokea taarifa saa 4 asubuhi, tulikimbilia kule. Bahati nzuri hakukutokea maafa yoyote. Baadhi ya maeneo kwa maana mashamba yetu yalipatwa na maji, lakini kikubwa kilichokuwa kimeleta athari ni chanzo chetu cha maji kwenye kata yetu ya Giti. Lakini kipekee Mheshimiwa Waziri, timu yako ambayo ipo kwenye wilaya yetu ya Hanang', baada ya kupokea shule pamoja na zahanati hazina maji, tulikimbizana kweli kweli. Lakini hii timu ikiongozwa na Injinia Kijazi wamefanya kazi nzuri. Maana baada ya kupokea shuleni hakuna maji, zahanati hakuna maji, kidogo akili iliniruka, nikasema sasa tutafanyaje? Nikaomba doza na lenyewe pia likawa kidogo limeshaondoka. Kwa hiyo kipekee ni washukuru sana hii timu. Hivi tunavyoongea baadhi ya maji yanatoka, hususan pale shuleni walifanya maarifa, maji yakaanza kutoka, lakini pia zahanati maji pia yalianza kutoka, lakini baadhi ya wananchi pia maji wameanza kutoka. Lakini kiujumla kazi inaendelea. Hata sasa hivi tukienda utawakuta mafundi wapo kazini. Kwa hiyo kipekee kingine ni kushukuru sana mdogo wangu Waziri Mkuu wa Maji kwa kazi kubwa unaoifanya. Kiukweli kiti kimepata mtu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukuteua na kuendelea kukuamini. Kazi unaoifanya ni ngumu, lakini umejitahidi sana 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 kumtoa mama ndoo kichwani. Ukiangalia kwenye wilaya yetu ya Hanang', Disemba yale maporomoko, pamoja mimi nilikuwa bado sijaanza kazi, lakini tulikuwa tunakuona kwenye TV. Ni kiasi gani ambapo ulikuwa ukikimbilia wana Hanang' mpaka kuhakikisha maji yanatoka. Changamoto ya maji hatuwezi kumaliza, lakini kwa hii miradi ya 53 mpaka ikifika bajeti yetu ya 24/25 tunaamini kwamba wilaya yetu ya Hanang' vijiji vyote 414 vitapata maji. Kwa hiyo kipekee ni kushukuru sana sana pamoja na mama yetu Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, tufikishie salamu zetu kwamba Hanang' tunampenda sana. Kazi aliyoifanya ni kubwa, Mungu ndo atakayemlipa. Lakini kipekee nimshukuru pia mkuu wa mkoa, hajatuacha wana Hanang'. Kila wakati anatukagua yeye na timu yake, penye mapungufu anatoa maelekezo na sisi tunaendelea kumtii. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, miradi yote ya maji utakayoileta au ambayo ipo, mimi kama mkuu wa wilaya nitahakikisha maji yanatoka Na miradi ile nitaisimamia ipasavyo, visima vyote nitaisimamia kuhakikisha kwamba maji vijiji vyetu vyote 414 vinapata maji.